Si mpaka mchezaji aitwe star, ni vitu gani ambavyo vinasababisha mpaka mchezaji tunasema huyu ni star wa Young Africans?
Ni matokeo yake uwanjani.
Okay.
Matokeo yake uwanjani, consistency. Yani mchezaji ili uwe mkubwa uwe star lazima uwe na mwendelezo wa kufanya vizuri. Unafanya vizuri leo, unafanya vizuri kesho, kesho kutwa. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kuingia katika mioyo ya mashabiki, lakini pia katika moyo wa kocha.
Ndio.
So inakuja tu mdogo mdogo, watu wanakuona wewe ni superstar, kwa sababu kwenye nyakati ambazo ni ngumu watu hawaoni mwanga, basi wewe unajitokeza unaibeba timu.
Ndio.
Nimesikia mijadala mingi sana baada ya Chama kuingia Yanga. Watu wanasema Gamondi ana pressure, Gamondi yuko kwenye wakati mgumu sana, anaweza akapoteza kazi, jinsi ya kuwaendo hawa watu. Lakini niwaambie kiufundi, hakuna wakati ambao Gamondi anaenjoy maisha ya kuwa Yanga kama kipindi hichi. Yani hakuna wakati ambao Gamondi anaenjoy kuwa Yanga na kuwa na kikosi kama hichi kama wakati huu. Kwa sababu muda mwingi ukiwa na wachezaji wachache kwenye eneo moja, unatakiwa kutumia nguvu ya ziada kuweza kuwa motivate hao wachezaji ili waweze kukupa performance kwa 100%. Lakini ukiwa na wachezaji wengi kwenye position moja, hiyo ni motivation tosha, kwa sababu wale wachezaji wote wanahitaji kucheza, na ili wacheze lazima kila mtu ajitoe katika nafasi anayopata.
Ndio.
Yani haijalishi ni dakika 20, haijalishi ni kwenye uwanja wa mazoezi. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa ili unishawishi mimi mwalimu nikupange katika mechi inayofuata, lazima unionyeshe kwenye uwanja wa mazoezi kwamba una deserve kuanza mechi inayofuata. Kwa hiyo tayari ni ushindani. Kwa hiyo uwepo wa Chama, Pacome, Max Nzengeli, hiyo tayari ni competition tosha kwamba mwalimu inabidi achague watatu kati ya wanne wa kuanza nao kwenye mechi moja. Na tukumbuke pia, na kama wote wanaonesha,
Na kama wanaonesha wote.
Swali la msingi sana hili.
basi mwalimu ataangalia jinsi ya game husika, kwa sababu unajua jinsi unavyocheza na JKT ni tofauti na ambavyo unacheza na
Na ndo pressure inapoanza hapo.
sasa. Unajua issue ni nini?
Unapokuwa na wachezaji wanne wote wazuri, wote superstars na wote wana perform. Nani acheze, nani asicheze?
Kwa nini upate pressure, jemedari?
Kwa sababu unajua kwenye unabidi ufanye uchaguzi.
Ndio, ndio.
Ukiwaweka watu wote hao, mastaa wana tabia yake nyingine. Wakati mgumu kabisa wa kucheza kiwanjani, kuna moment mbili: possession and non possession.
Naam.
Non possession hatuna mpira na tukiwa na mpira. Wakati mgumu wa kucheza ni tukiwa hatuna mpira. Nyakati zote mbili tunacheza. Tukiwa hatuna mpira tunakaba. Tukiwa tuna mpira ni rahisi, tunacheza na space creation. Sawa? Hatuna kukaba hizo nafasi na mtu ndio nyakati ngumu, lakini wengi wa hawa hiyo kazi hawawezi kufanya kisawasawa. Kutengeneza balance inabidi lazima upange na watu wengine ambao watakuja kukufanyia kazi tukiwa hatuna mpira. Hawa si tukiwa tuna mpira tunapoteza. Sasa nani aanze hawa ili tupate na wengine watakao kuja kufanya kazi chafu?
Nilikuwa nazungumza kwamba itategemea na game husika. Unajua kila opponent unayokutana naye ana aina yake ya uchezaji.
Ndio.
Kuna opponents ambao unakutana nao wao ni wazee wa kupaki basi. Yaani wao watakaa kwenye low block, watakusubiri. Watu 10 wote wako nyuma ya mpira. So always unahitaji creativity, unahitaji kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kureceive mpira kwenye tight areas na kufanya vitu vitokee.
Naam.
Unahitaji maybe kuwa na mawinga pembeni ili ukipiga zile diagonal basi wawe tayari kureceive na kupiga crosses kwenye box ili uweze kuifungua hiyo defense ya watu 10 ambao wote wako nyuma.
Naam.
Sasa mwalimu ataangalia kama viungo wote wanne wapo kwenye form na wanatoa kitu ambacho ni sahihi. Mwalimu ataangalia opponent naenda kukutana naye anacheza mpira wa aina gani, kati ya hao wanne ni wapi watatu wana deserve kuanza dhidi ya huyu mpinzani naenda kukutana naye. Kuna muda unakutana nayo timu inafanya low block, unamhitaji Chama, umeona unamhitaji Pacome, unamhitaji Max Nzengeli. Kwa sababu gani? Hao wote ni ball to feet. Yaani mpira lazima uwe mguuni muda mwingi sana. Umesoma. Ukimtazama Pacome ni ball manipulator. Muda mwingi sana atakachukue mpira aanze kutembea. Atawakusanya wawili, watatu, wanne, atatembea. Chama naye ni mtu ambaye anatumia zaidi vision, lakini anapenda zaidi mguu, mpira uwe mguuni muda wote. Max Nzengeli naye ni ball to feet, anahitaji mpira uwe mguuni muda wote, and then atakuwa na speed up mchezo. Kwa kama unakutana na timu ambayo inafanya low block, unaweza ukaopt kwenda na hao watatu. Lakini unakutana na timu ambayo mnapishana, si ndio? Mnapishana.
Na wewe approach yako unahitaji counter attack. Utahitaji kuwa na Duke Abuya awe pembeni, you understand? Maybe utahitaji kuwa na Prince Dube awe mbele, kwa sababu hao wote ni runners, wanakimbia, wana energy. And then utahitaji kuwa na Stefani Aziz Ki na Max Nzengeli. Kwa sababu gani? Stefani Aziz Ki ni passer, ni forward thinker. Unahitaji mtu wa kuwalilizi au mawinga ambao wana kasi kweli kweli, na Prince Dube ambaye ana kasi. Atareceive mpira wa kwanza, atarelease kama ni kwenye channel au atapiga penetration kwenye box, Dube atafanya movement, atascore. You see? Kwa hiyo uwepo wa machaguo mengi unakufanya wewe kuenjoy dhidi ya opponents wa kila namna.
Hansi, umezungumza vizuri sana na kuelewa, lakini wakati mwingine tunazungumza hii kauli kwamba timu ya ushindi siku zote haibadiliki mara kwa mara na ndio.
Na nikuongeza na kitu hilo nalikubali, lakini nikuongeza na kitu.
Ndio.
Unajua kwenye mpira uko hivi, kwenye coaching unaingia na watu wako, unafanya study, ni kazi ya mwalimu ya kujua timu ya pili ikoje, tabia za watu wake, unapaswa kufanya study mpaka washabiki, mpaka mwamuzi anayewachezesha siku hiyo.
Ndio. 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 No.
Na wewe kama coach unapaswa uwaambie wachezaji wako. Sawa? Unafanya program kuelekea mechi husika kwa jinsi mlivyo study. Nyinyi mkijua hawa wanacheza hivi, kwa sisi tukaanze kucheza nao hivi. Zingatia neno tukaanze kucheza nao hivi.
Hivi.
Sawa? Ukifanikiwa unachokitaka, unacheza ndani ya ule mfumo wako, then you are safe. Lakini mwalimu anakuwa na option kwenye mchezo mmoja, anasema jamani, tunaanza kucheza nao. Tunapoanza kucheza nao sisi tutaanza kucheza hivi. Sawa? Wakifanya hivi tutareact hivi, wakifanya hivi tutareact hivi. Wewe umepanga watu wako wanne ambao ndani mwe wanatembea, wanabadilika watu. Wewe ukiamini kwamba wao watacheza kwa kuanzia chini, umekuja dakika 10 mwalimu anawaangalia anasema a vile tulivyopanga kule sivyo, badilikeni, huyu sogea hapa, wewe nenda pale, wanakupa pressure.
Ndio.
Na wewe una watu ambao hawakabi, wewe ndio unaanza kupata mafuriko. So kwenye mpira siku zote kuna changes zinatokea as mpira unaendelea, na vipindi vya mpira vimegawanyika mpaka kwa walimu, dakika 15 za mwanzo, dakika 15 za pili, dakika 15 za mwisho, dakika 15 baada ya kipindi cha kwanza.
Unavyoendelea. Ndio.
Walimu kwenye coaching, kuna coaching wakati mchezo unaendelea.
Okay.
Sawa? Unaanza huko nyuma vyumbani, mchezo unaendelea, half time mchezo unaendelea mpaka mnarudi. Kwa wewe mwalimu, kazi yako ni kufanya coaching kila time. Sawa? Sasa utacoach nini? Una coach kwa matukio unayoyaona kiwanjani. Kuna loopholes, jamaa tulikubaliana tukabe chini, lakini mbona watu wenyewe wao wanafanya 1 2 3? Tuanzie kwa juu, kuna huyo na yule na yule wakabi. Sogeeni, fanyeni hivi, fanyeni hivi, sogeni, mnaanza kupata pressure.
Okay, sawa. Jemedari, mimi nimekuelewa. Sasa ili tumalize kwa upande wako kwenye hili ambalo tunalijadili, utaangalia ubora wa mchezaji ama utawaridhisha wote tu ili wote wapate nafasi ya kucheza?
Definitely ubora wa mchezaji ni kitu cha kwanza.
Ndio.
Sawa. Na mimi naanza narudia neno hili niliwahi kulisema. Unajua timu ni ile pale ambayo iko pale kiwanjani, mwalimu, technical staff na wachezaji.
Naam.
Klabu ni pamoja na viongozi mpaka na wapenzi. Sasa wanaofanya maamuzi mara nyingi, hata kama ni timu za nje za Ulaya tunakosema sisi, huwa ni management. Sawa, kwa mapendekezo ya mwalimu na mengine ni mapendekezo yao wao binafsi, kwa maana ya biashara. Hata Ulaya hicho kitu kinaangaliwa. Sasa huyo mtu kashakuja, sawa, na yuko uko naye, lazima wewe watakupa pressure ya matumizi ya huyo mtu. Sawa.
Sasa hapo unatuambia kabisa kwamba mwalimu anapangiwa kikosi, ndio maana yako hapo.
Nikusaidia kitu.
Ndio.
Akija mtu ambaye anatulipa sisi watu wote hapa, sisi ndo timu, wewe ndo kocha wetu.
Ndio. Ndio.
Na hii mnaambiwa kabisa. Bana akakuuliza tu kitu. Ba, mbona hayo hachezi? Tafsiri yake ni
Natakiwa nicheze.
mwalimu unatakiwa ufanyeje?
Okay, nataka
Nakuuliza wewe, wewe si ndo kocha, wewe ndo mwenyekiti hapa, ndo unatusimamia sisi.
Ndio kocha. Ndio, ndio. Ndio.
Anakuja anakuambia, bana, mbona kila siku naona Hansi Jemedari si nini, hawa wanacheza vizuri sana. Lakini hao mbona simuone akicheza?
Anapeleka message gani kwako?
Hayo jemedali hapo unakuwa unaingilia majukumu ya kocha.
Jibu ni hivi.
Na unapeleka message gani kwako?
Ngoja nimjibu hivi. Pamoja kwamba mmetumia gharama kubwa kumleta huyu mchezaji, lakini kwenye mifumo yangu naona kuna changamoto.
Haya.
Inabidi aongeze ubora zaidi ili naye aingie kwenye mifumo yangu.
Nakubaliana na wewe Mkai na
Subiri, Jemedari, kwa nini unacheka? Subiri.
Huwezi kuwa kocha hivyo.
Sasa unafanyaje?
Na nakwambia katika makocha wote hakuna atakayejibu hivyo.
Lazima
Hayupo. Serious.
Kwa sababu ya kulinda kibarua.
Kuna kocha zaidi ya mjeuri kama Jose Mourinho.
Jemedari unaniacha bana.
Mimi unasikia po
Sikiliza brother, maelekezo everywhere.
Ndio.
Mtu akikwambia hivyo, maana yake anachokisema ni kwamba anahitaji labda kumuona huyu mtu. Na huyu mtu ndio kila kitu kwenye hiyo timu. Kitakachotokea wewe as a coach utajitune kuona kumwandaa huyo mtu acheze kwenye mechi zitakazokuja. Unaandaaje? Unaandaa kikosi chako inclusive huyo mtu. Sasa utajua jinsi atakavyokuwa sehemu ya hicho kikosi, kwa sababu mpaka yuko kwenye timu maana yake ana quality.
Mimi kwenye hoja yako hiyo nafikiri kibongo bongo sawa, lakini
Mkai wa Dimba.
Kokote.
tukiangalia
Nakupa mfano, Mourinho aliletewa akiwa mtaki Shevchenko na akaambiwa atacheza huyo hapo.
Shemshem.
Mourinho na Paul Pogba ilikuwaje United pale?
Kwani alikuwa mtaki?
Alimtaka.
Alimtaka, sio kwa mtaki. Alikuwa vitu tofauti kabisa.
Waligombana mbele ya safari.
Sio alikuwa mtaki.
Ndio.
Ngoja tuzungumze.
Alimkubali.
Unasikia po?
Ndio.
Tuzungumze kitu ambacho kiko hai na Watanzania
Ndio.
Uhalisia.
wote wamekiona.
Ndio.
Juzi nilizungumza kitu, nilikuwa nafanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wa Yanga wawili watatu, wakaniambia afadhali ya kocha aliyeondoka, kocha Nabi, kuliko huyu Gamondi.
Yeah.
Wakaniambia kuna muda unaamka asubuhi unaingia kwenye uwanja wa mazoezi unamsalimia kocha akusalimii, I mean hakuitikii. Yaani yuko kimya kocha. Sasa unajiuliza, okay, jana uwanjani nilifanya makosa gani? Mbona kocha kamaindi, eh? Mbona kocha hanijibu?
No.
Yani inakuwaje tena? Ni kocha ambaye yuko kwenye misimamo. Tuangalie mifano ya hivi karibuni. Viongozi wa Yanga wamemsajili Gift Fred ambaye alikuwa ni regular starter kwenye timu ya taifa ya Uganda, Panga Pangua, futi 6 na inchi 2, lakini mwalimu aliona kabisa hafiti kwenye mfumo wake na aina yake ya uchezaji. Gift amekula mbao ndefu kwa kwenda mbele. Viongozi wa Yanga wamemsajili Konkoni. Konkoni tunazungumza ni top scorer wa pili kwenye ligi ya Ghana msimu juzi, si ndio?
Ndio, ndio.
Wametumia zaidi ya dola 100,000 kumleta Konkoni. Lakini kutokana na aina yake ya uchezaji, yeye ni target man, lakini mwalimu alikuwa anahitaji center forward, mtu ambaye atakuwa ana room, anakwenda kushoto kulia kwenye boxi, wakati timu inajenga mashambulizi atashuka mpaka mstari wa katikati. Mwalimu ameona kwamba huyu Konkoni pamoja na kwamba umeletwa kama mshambuliaji, lakini mimi haufit in kwenye kile ninachokitaka. Konkoni amekula mbao ndefu, ameondoka. Hii leo tunamzungumzia Augustine Okrah. Augustine wakati akiwa Ghana tunazungumza ni top scorer.
Yeah.
Januari Yanga wameingia mfukoni, walikuwa na demand ya winga, wamemchukua Augustine Okrah.
Viongozi sio coach pale, sio?
Augustine ameingia kwenye timu, ameshindwa kufit in kwenye mfumo wa mwalimu, amekula mbao ndefu.
Ndio.
Leo tunazungumza anaondoka. Kitu cha kwanza ni msimamo wa kocha. Narudia tena, kocha yote duniani anatakiwa kuwa na sifa tatu.
Yeah.
Kocha lazima uwe tactician. Yaani wewe tactically hayo mambo sio ya lazima uwe vizuri, si ndio? Mbinu lazima.
Yeah.
Kocha lazima uwe na mbinu. I mean uwe na njia. Yaani unataka timu yako icheze vipi, ikiwa na mpira, bila mpira, watu wana press au wanafanyaje, lazima uwe na njia.
Ndio.
Na sifa ya mwisho, kocha lazima uwe kiongozi, man management. Wewe ni Chama, wewe ni Pacome, wewe ni Azizi, wewe ni Maxi. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Timu kwanza, afu mchezaji na mafanikio yako yanafuata. Nitakupanga uwanjani kutokana na juhudi zako kwenye uwanja wa mazoezi na nafasi nayokupa uwanjani.
No.
Kama haufanyi vizuri, timu ikipoteza mpira haupress wakati mimi nataka upresi, una mpira unachelewesha wakati tunataka tucheze counter attack, sitojali jina lako na ukubwa wako.
And then nitakupiga benchi, nitaenda hata na Duke Abuya ambaye hana jina kama wewe.
Na ndio kile kitu ambacho nilikuwa nakizungumza hapo kwamba ukikubali viongozi wa kuingilia katika majukumu yako utakuwa wewe ni kocha dhaifu kweli kweli, na kibongobongo hii inafanyika sana.
Lakini tunakubaliana kwamba mwalimu ndo anakuwa mtu wa mwisho kwenye masuala yote ya ufundi.
Ndio. No. Ndio.
Lakini mwalimu twende taratibu.
No.
Je, walimu wanasajiliwa wachezaji?
Of course
Wanaletewa wachezaji, si ndio hivyo?
unajua Juma, katika hali ya kawaida
Ambao hata hawajawataka.
Unataka umalize swali lako?
Nataka nimalize swali langu, nataka tu tukubaliane kwanza na pamoja na Hans.
Ndio. Ndio. Ndio.
Makocha wanaletewa wachezaji kwenye madirisha.
No.
Hawe amemtaka au hajamtaka, lakini viongozi wanayo hiyo room.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ni jambo la kwanza kwamba viongozi wanaanza kumuingilia kocha kuanzia kwenye usajili. Unaletewa striker huyu hapo, utamtumia. Baadaye mwalimu anakwenda naye kwenye viwanja vya mazoezi.
Ndio.
Anaona huyu haingii kwenye mfumo wangu. Je, swali langu, kama viongozi wanaanza kuwasajilia makocha wachezaji, kwa nini tunakataa kama viongozi hawa hawawezi kwenda kumwambia kocha kwamba mchezaji fulani hatumiki kwa sababu alimsajili?
No, unajua Juma, kuna again kuna jinsi inavyotakiwa kuwa na jinsi ambavyo inakuwa hapa Tanzania ni vitu viwili tofauti. Kikawaida hizo situation unazosema zinatokea kote, even Europe. Kuna wakati mwingine mchezaji anakuja kwenye timu ambaye kocha hamtaki, inatokea. Nadhani kwa watu ambao labda wakufuatilia, Jurgen Klopp alipokuja Liverpool alitaka kumleta mtu mmoja anaitwa Julian Weigl kiungo, lakini bwana Michael Edwards akakataa kwa sababu yeye alikuwa na mapendekezo mengine.
Yeah.
Sawa, wakati anakuja Liverpool pale nadhani kulikuwa na story kwamba anatakaje na Mario Götze, na wala mtu kama Mo Salah sijui kina Sadio Mane hawa hawakuwa pendekezo lake, walikuwa ni pendekezo la watu wengine kabisa ambao wali study na wakagundua kwamba hawa ni wachezaji ambao grafu yao kwa sasa hivi inaelekea juu, kwa hiyo ni wakati sahihi wa kuwasajili huku value zao zikiwa chini, kwa sababu value yao itakuja kuongezekea hapa Liverpool.
Yeah. Yeah.
At first Klopp alikuwa akubaliani na hilo, lakini alikuja kuona faida yake. Sawa. Na fast forward kilichokuja kutokea wakati huu mpaka Jurgen Klopp anaondoka ni upande wa pili wa kitu hicho hicho, kwamba anaondoka kwa sababu hana power kwenye transfers. Huyu kocha mpya aliyekuja kutoka Feyenoord, Arne Slot, yeye ni aina ya makocha ambao wako comfortable kufanya kazi na wachezaji ambao timu itawaleta, yeye atatafuta njia. Kwa hiyo kwenye coaching kuna wakati makocha wanaelewa situation iliyoko kwenye klabu. Kwa mfano mimi nimewahi kuzungumza na Patrick Phiri, kocha mkongwe kabisa, anakwambia bwana, kuna wakati huwezi kuzuia kiongozi wa klabu akiwa anataka jambo lake, kwa sababu eventually yeye ndio yuko responsible kwa yeye kuja pale. Kwa hiyo kama yeye ndio yuko responsible kwa ajira yako, ile ajira inaweza ikaondoka. Nadhani wote tunakumbuka interview ya Fiston Mayele, alisema kwamba kocha wa Pyramids alifukuzwa kwa sababu ya kutompanga.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo haya mazingira yote yanatokea. Yapo mazingira ambayo unakuta kocha anamkunjia mchezaji na huelewi kwa nini anamkunjia.